Yanga yawekewa milioni 200. Kuanzia saa 1 kamili usiku wa leo, macho yote ya mashabiki yatageukia Tunisia. Yanga itakuwa kwenye uwanja wa Olimpiki ya Hamadi Agrebe kumalizana na wenyeji wao Club Africain. Juzi walipotua jiji la Tunis wakakuta rais wao Engineer Hersi Said anawasubiri, lakini kuna ahadi nzito amepewa wachezaji hao kama wakifanikiwa kweli katika mchezo huo. Hersi hakusafiri pamoja na timu hiyo wakati ikifika Tunisia na kwenda kuweka kambi mji wa Sousse uliopo umbali wa kilomita 147 kufikia jiji la Tunis ambako mchezo huo utapigwa hapo. Yanga iliweka kambi hapo ya siku mbili tangu alipowasili hapo Ijumaa Novemba 4 mwaka huu, kisha akatua Tunis tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mchezo kuelekea mechi hiyo ya kombe la shirikisho. Hersi ametua Tunis akitokea Uturuki na kuongeza nguvu akiungana na mabosi wenzake wa kamati ya utendaji wakiwemo Munir Saide aliyetangulia mapema, huku Alexander Ngai naye akitua juzi mchana. Taarifa kutoka kambini ni kwamba wachezaji wamepewa ahadi ya shilingi milioni 200 kama watapata sare yoyote ya mabao au ushindi utakaoipa timu hiyo tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho hatua ya makundi. Ahadi hiyo inaelezwa ni kamati ya mashindano ya timu chini ya mwenyekiti Rogers Gumbo. Pia inaweza kuongeza nguvu kutokana na fungu la bilionea wao Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM, ikiwekwa siri kwanza, akisubiri surprise ya wachezaji wake baada ya firimbi ya mwisho. Aziz Ki atia neno. Kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kuwa wanautazama mchezo huo kwa umakini mkubwa na kwamba amekutana na kuhamasishana juu ya umuhimu ya matokeo ya kushtua. Aziz Ki aliongeza jinsi walivyokimbilia Sousse, akisema kambi yao imekuwa na manufaa kutokana na kutoa nafasi kwao kuzoea hali ya hewa pamoja na kujiweka sawa kisaikolojia. Na nukuu alichokizungumza: "Tuna kiu kubwa katika kupata ushindi wa mechi ya leo. Kama wachezaji tumekaa na kuhamasishana juu ya mechi hii na umuhimu wa kubadilisha kesi yetu. Kwa sasa tunaingia na akili kubwa katika mechi hii, alisema Ki, ambaye leo huenda akaanzia kucheza pembeni huku kulia akicheza Faisal Salum akiwa nyuma mshambuliaji wa mwisho. Kocha Nabi Mohamed alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Nina marafiki hapa wamenipa taarifa za kutosha juu ya wapinzani wetu. Nafahamu kwamba kwa jinsi walivyocheza mfumo wa kujilinda, kuna wachezaji wawili nimeshatajiwa kwamba wanaweza kucheza kwenye mchezo ujao. Sisi tutaingia kimkakati kutafuta ushindi wa kukabiliana na yeyote. Watatumia sana mabeki wao wa pembeni na mawinga kutushambulia kwa nguvu. Kitu pekee kitakachotuweka salama ni jinsi tutakavyotekeleza majukumu ya kuzuia kwa kushirikiana na sio kwa wachache. Tunatakiwa tukabiliane na kasi yao kwa kuwa tunahitaji sana mabao la mapema. Kama tukifanikiwa kuhimili kasi hiyo kisha tukawa na akili kubwa ya kushambulia, itakuwa mechi ngumu, alisema kocha huyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Nabi apangua kikosi Tunisia. Leo Jumatano Novemba 9, 2022, Yanga watakuwa na kazi moja nchini Tunisia, nayo ni kuhakikisha kuwa wanafanikiwa kusonga mbele kwa kuwaondoa Club Africain ili waweze kutimiza malengo yao ya kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga wataingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kutoka suluhu dhidi ya Waarabu hao katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Jumatano iliyopita, ambapo Yanga walikuwa wenyeji. Hivyo kwa maana hiyo, Yanga wanatakiwa kupata ushindi wowote au sare ya mabao ili waweze kusonga mbele. Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameliambia Champion kuwa kuelekea katika mchezo huo huenda kukawa na mabadiliko ya kikosi chake kulingana na aina ya mchezo, haswa ukilinganishwa na huo ni mchezo wa ugenini, jambo ambalo ni wazi lazima kutakuwa na mabadiliko ya kimfumo na kimbinu pia. Na nukuu maneno yake: huenda kukawa na mabadiliko ya wachezaji kutoka katika kisiki kilichoanza Kutoka katika kikosi kilichoanza katika mchezo wa kwanza na huu mchezo wa pili. Kwanza kabisa, huu ni mchezo wa ugenini ambao kwetu tunahitaji kuona kuwa tunapata matokeo mazuri, hivyo lazima tuhakikishe kuwa tunafanya vyema. Kwenye masuala ya kiufundi, haswa katika michezo ya ugenini, huwa kuna mabadiliko ya kimbinu na mifumo. Hii ieleweke vyema, jambo ambalo lazima mtegemee kuna mabadiliko kutoka katika mchezo tuliocheza nyumbani na huu wa ugenini. Matarajio yetu ni kufanya vizuri na wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo, alisema kocha huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyokuwepo hapo chini ya video iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama ya kengele ili uweze kupata notification mara tu zinapotoka.